Ni kwa tabasamu wanaingia Simba Queens katika eneo ambalo wameshathibitisha mara nyingi tu kwamba wako vizuri, wakipata picha ya kumbukumbu. Hiki ni kikosi cha wenyeji Simba Queens, kinara wa mabao ligi kuu ya wanawake Jentrix Shikangwa, na wanapeana mikono ya pongezi wakiwa wamefurahia pozi. Hiki ni kikosi chao ambacho wanaanza nacho leo. Zuhura Bakari Mgonja katika safu ya ulinzi kama kawaida, dhamana ya kusimamia maono ya Simba Queens katika uwanja. Karibu sana KMC Complex, karibu sana katika matangazo ya ligi kuu ya kandanda wanawake Tanzania. Ni Simba Queens dhidi ya Ceasiaa Queens kutoka Iringa. Anastasia Baltazari Lazaro, Fatma Isa, faida ni ya Simba Queens. Jentrix Shikangwa, Jentrix kamata mpira ule, golikipa almanusura uvuke mstari, pengine tungeshuhudia ni kona. Hata hivyo aliudaka mpira kabla hujavuka mstari ule, golikipa Zuhura Ali Waziri kamata kwa ustadi mkubwa sana akijaribu kuzuia shuti la Jentrix Shikangwa, top scorer huyu na mabao 16. Elizabeth tena yuko ndani ya box. Elizabeth, pasi nzuri kwa Jentrix, ni goal kick. Vinginevyo ilikuwa ni shambulizi zuri mno amelifanya Simba Queens. Elizabeth Mutukiza Mbui alitoa pasi nzuri sana, alikosa utulivu tu Jentrix Shikangwa Milimu. Fatma anaingiza cross ile, Asha Juma Mnunka amemsetia nani? Achia mkwaju ule, anakataa golikipa Jentrix, umekataliwa tena, wanakuwa salama Ceasiaa Queens. Elizabeth Mutukiza anaingiza cross tena, lakini imegomewa. Achia mkwaju ule, hey, Precious left footer, kinafasi ambayo ilikuwa ni adhimu. Huu ni mchezo wa nne kwenye uwanja wa KMC Complex kati ya mechi tano za nyumbani, na mchezo wa kwanza walicheza pale Kigamboni, ulikuwa dhidi ya Mlandizi Queens na wao ndio walikuwa wenyeji. Ana ufundi sana Tantini Ntumba Mushiwa, jezi namba 9 huyu wa Ceasiaa Queens, sio oya oya. Hapa alichukuliwa Violet Nicholas Mwamakamba na akakubali, akamwachia Kesi Fatma. Mpira umerudishwa, Simba wajipange upya. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika kutokea hapa KMC Complex. Ni mchezo wa ligi kuu ya wanawake 2024-25, Simba dhidi ya Ceasiaa Queens. Simba Queens 0, Ceasiaa Queens 0. Na safari inaanza namna hii. Simba Queens ndio ambao wameanzisha 45 za pili. Walifanya hivyo Ceasiaa Queens katika 45 za kwanza. Scoreboard nasoma bila bila bado. Precious Christopher Onyinyechi, Elizabeth uko nami Gwa Lugano Mwakalobo katika matangazo haya. Precious umeona pa kuweka mpira ule. Haya, nafasi pengine Asha Jafari Juma anaingia na kufanya jaribio. Alitumiwa mpira huu ukafika, akaona ipo nafasi ya kufanya alichokifanya, lakini mahesabu yake yalizidi sana. Vinginevyo alipiga vizuri, mpira ulijaa kwenye mguu kikamilifu. Alichagua kwenye engo ya chini ambayo golikipa alikwenda kubana. Ndio safi nzuri hiyo. Margaret Kunihira, safari yake itaishia wapi? Kunihira anaingiza cross ile, inatokewa nafasi ile pengine, lakini anakwenda kujiweka salama Simba Queens. Fatma Isa Suleiman amekwenda kuutoa nje mpira ule, alikawia kufika Tantin kikamilifu, hesabu zilikataa, walishainuka benchi la Ceasiaa Queens. Tumbukiza mpira ule, golikipa Zuhura yuko pale, cheza heda ile inajaa kwenye kamba. Jentrix Shikangwa Milimu, wakati wa kusubiri umekwisha. Simba Queens Wanapata bao la kuongoza katika dakika za 90. Jentrix Shikangwa Milimu, top scorer, anawapa furaha Msimbazi. Bao la 17, bao la kwanza katika mchezo huu. Shughuli imekuwa ni pevu kwa Ceasiaa Queens. Anaandika bao la 17 katika nyakati hizi ambazo Ceasiaa Queens wamejitahidi kufanya kila kitu, lakini ilikuwa si kitu mbele ya Jentrix Shikangwa. Bao mujarabu wanapata Simba Queens ni kutoka kwenye free kick ya Asha Jafari Juma. Akauliza mnataka nini zaidi ya nilichofanya, na akahitaji kelele zaidi Jentrix Shikangwa. Esther Ratus Besa Mayala anacheza na Jentrix. Vivian Corazon, lakini kwa ni mpira mgumu kwa golikipa, pambana pambana nao. Imechezwa back pass kwa Harriet Shila. Alama tatu zinabaki kwa Simba Queens. Walichopata pekee leo Ceasiaa Queens ni idadi kidogo ya mabao ya kufungwa. Kutoka alipofungwa mabao manne leo ameruhusu bao moja tu, anatoka na clean sheet Janet Shija Simba. Huyu hapa asiyezuilika Jentrix Shikangwa Milimu. Bao la 17, bao moja pekee ambalo linawaacha dhaifu hali Ceasiaa Queens. Ilikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo, dakika 90 timilifu, Simba Queens 1, Ceasiaa Queens 0.